Hakupotea mwenye kupotea isipokuwa kwa kupitia marafiki, na hakuongoka mwenye kuongoka isipokuwa kupitia marafiki. Nani leo amezaliwa akaamka tu akaamua kwa mfano avute sigara? Nani leo zimemjia tu mwenyewe aende akale kwa mfano miraa, aende akavute mihadarati kwa kichwa chake tu? Hakuna. Ni mtu ameathiriwa na marafiki. Anakaa na mtu anakwambia onja kijiti kimoja tu, si ndio inavyoanza? Kijiti kimoja kionje. Ukishaonja baada ya siku mbili tatu, akwambia zurba peke yake, kisha unuliwa kilo, si ndio inavyoenda? Ukishaingia mzima mzima, kuna tena kupewa wala kunuliwa, utajinulia mwenyewe, ushaingia. Hakuna aliyepotea isipokuwa kwa kupitia marafiki waovu, na hakuna aliyeongoka isipokuwa kwa kupitia marafiki wazuri. Sasa khiari ni yako wewe, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa vile vile na al-Imam Tirmidhi akatuambia, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Mtu yuko katika dini ya nani? Ya rafiki yake. Yani vile alivyo rafiki yako, ikiwa ameshika dini ni mtu wa taa, anamcha Mwenyezi Mungu, na wewe utaathirika. Na ikiwa ni mtu wa maasi, mtu wa kumpiga vita Mwenyezi Mungu, na wewe vile vile utaathirika. Ukiwa hukuathirika sasa, utaathirika siku za mbele. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Kwa hivyo awe makini mmoja wenu, achague kwa uzuri nani anayemfanya rafiki yake ili dini yake isalimike. Sisi hapa duniani tuko katika njia ya kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka kufika salama, ushike as-siratul mustaqim, angalia nani unafanya nayo rafiki. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalif. Usisubiri mpaka ifike siku hiyo, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Tuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, itakapofika siku hiyo, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambayo kwamba dhalim atakwenda kuuma mikono yake aseme ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya leti mimi ningekuwa nimefuata njia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ningemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye rafiki yangu, nikashikamana na yeye, nikafuata manhaji yake. Ya laitani, ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti ningekuwa sikumfanya fulani rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza mimi akanitoa katika dhikr baada kuwa imenifikia. Na maulama wa tafsiri wanasema katika kutaja sabab ya kuteremka hizi ayat ni kuwa ashqa alqaum Uqba ibn Abi Mu'ayt, katika mabwenyenye wa Kikureshi. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akatamka shahada. Na maulama wana maneno mingi katika kisa chake. Wengine wasema ni kwa sababu walimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kula kwake, Mtume akamwambia siwezi kula chakula chako mpaka utamke shahada. Akaitamka shahada, akadhihirisha kuwa amesilimu, lakini ndani mwake si kwa sababu anaamini, ni alitaka Mtume tu aende kwake kula. Uqba ibn Abi Mu'ayt baada ya kutamka shahada, habari zikamfikia rafiki yake wa karibu Ubay ibn Khalaf, pia moja katika mabwenyenye wa Kikureshi ambayo kwamba walikuwa wamezama katika kufr, ambao kwamba walikuwa wamezama katika kumtesa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia vitimbi. Ubay ibn Khalaf alipopata habari ya kuwa Uqba ametamka shahada, alimfuata akamwambia, Uqba, napata habari zako mimi, wewe hivi umefuatana na Muhammad? Uqba akamwambia la, sijaungana naye. Akamwambia nithibitishie hilo kwa kuenda kwake na umtupie mate katika uso.
Ili nihakikishe kweli haupo pamoja na yeye, nenda mpaka kwake ukamtupie mate katika uso wake. Ashqal qaum Ukba ibn Abi Mu'ayth akatoka akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtupia mate. Akamsikiliza nani? Rafiki. Siku zote mtu huathirika na hawa hawa. Ukisikia leo mtoto amemtukana babake, ni marafiki ambao wewe bana ushakuwa mtoto mkubwa bana, mpaka lini watakuparaga kichwa? Mpaka lini watakupangia maisha yako au wazee? Mpaka lini watakuendesha? Anatoka mtoto kwa kuathirika na marafiki, anakwenda kukosa heshima wazazi wake. Kwa kupitia Ubay ibn Khalaf rafiki yake, anakwenda anamtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam mate katika uso wake. Lakini siku hiyo, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, takwenda kutafuna mikono yake aseme ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti ningeshika njia ya Mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti ningekuwa nimempiga vita huyu Ubay, nisingefuata maneno yake, nisingemsikiliza. Lakini wapi, kuisha. Sasa ikiwa Ukba amefika katika ya lait, mimi na wewe tusifike huko. Tusisubiri ifike siku ya Kiyama mtu aanze kusema ya lait ingekuwa fulani sikumfanya rafiki yangu, ya lait ingekuwa nimemwepuka. Anza kuanzia hapa, angalia nani unashikamana naye.